Mchezo wa kesho, sisi tuna ile winning mentality kwa sababu tumetoka kupata alama tatu tukiwa kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Of course kwenye ligi hakuna mchezo ambao unaweza ukauweka kwenye classes kwamba mchezo wa Tanzania Prisons ulikuwa mgumu kuliko mchezo wa Young Africans. Hapana, ndio maana tunasema kwamba mechi ya Prison ilikuwa ngumu, tunaamini ya Yanga pia itakuwa ngumu, lakini pia unaweza kukutana na Yanga na mechi isiwe ngumu. Yaani kuna mechi unakuta sio ngumu alafu ukapata matokeo, alafu kuna mechi unakuta kwenu imekuwa nyepesi alafu matokeo mkakosa. Kwa hiyo tunaamini kutokana na ubora wa timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, kutokana na ubora wa klabu ya Dodoma Jiji Football Club, timu pekee ambayo inawakilisha makao makuu ya nchi, chama na serikali, hatutawaangusha wana Dodoma. Waje kwa wingi uwanjani. Lengo letu, plani yetu kuanzia mwaka huu ulivyoingia 2026, tusipoteze mchezo hata mmoja, yani tusigawe utamu kama wengine wanavyofanya.
Hamtaki?
Plani zetu sisi ni tumepoteza kabisa, basi ni tuambulie alama moja ama tugawane alama moja, lakini kubwa ni kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Tunawaheshimu Yanga na hiyo ni desturi ya Dodoma Jiji. Hata ikitokea tunakwenda kucheza na wazee wa CCM au wazee wa Chadema, tutapanga full mkoko. Yaani sisi uwaga cha kwanza tunamheshimu mpinzani, hatudharau mechi. Kwa hiyo tunawaheshimu Yanga lakini hatuwahofii. Yaani hakuna timu tunaihofia ligi kuu, ndio maana tunashiriki ligi moja. Kwa hiyo ni Yanga ni level yetu, tunaamini tutakwenda kucheza nao, tutaonyesha mchezo mzuri, mwisho wa siku tuweze kupata alama tatu. Tumeshindwa kabisa, tusipoteze kabisa. Yaani lengo tusipoteze mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tumekuja Dar es Salaam, lengo letu tukusanye alama sita, tumeshindwa kabisa, tukusanye alama nne. Lakini sio kupoteza mchezo hata mmoja kwa michezo miwili ambayo tunayo hapa jijini Dar es Salaam.
Au mchezo ambayo wamecheza wametoka sare tu kwenye mchezo mmoja, huoni kwamba inaashiria utofauti kati yenu na wao?
Yeah, of course ndio maana Manchester ukiangalia kwenye msimamo wa ligi yuko chini, Aston Villa, Tottenham wako juu. Kwa hiyo unaweza ukawa bora lakini hali ya hewa ikafanya usiwe kwenye nafasi. Yaani kuwa bora na kuwa kwenye nafasi nzuri ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa bora na usiwini. Ushanielewa, kuna mwanae hapo anasema unaweza ukawa bora hata usipowini. Kwa hiyo unaweza ukawa bora na ukapoteza mchezo. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho timu bora zinakutana na yeyote atakayeshinda kesho, naamini Dodoma Jiji tunakwenda kupata matokeo. Kama sio Dodoma Jiji kupata alama tatu, basi tunagawana. Lakini hakuna mwanya wa timu pinzani kuweza kupata alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Tumejiandaa kwa hilo, tunao uwezo huo na tunaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Picha tunaiona hapa, yupo mwenzangu kakimbia.
Nani?
Mwenzangu. Hayo.
Mwenzio alikula chuma sita pale pale KMC.
Yule sio mwenzangu mimi. Mwenzangu kwenye ligi. Mwenzangu saa ngapi?
Anashiriki ligi.
Lini?
Anashiriki ligi ambayo unashiriki.
Mimi sina mwenzangu aliyefungwa goli sita. Yaani mimi huwezi kufungwa goli sita ukawa mwenzangu. Kwa hiyo yule sio mwenzangu. Rekebisha kwanza hiyo sentence ya mwenzangu.
Sawa. Sawa, Mashujaa mchezo wa mwisho wa ligi ambao Yanga amecheza, alishinda goli sita pale pale.
Ndio. Mashujaa anashinda goli sita.
Si Yanga alishinda dhidi ya Mashujaa goli sita.
Okay. Ndio, ndio.
Na moja ya kauli ya msemaji alisema asijisikie vibaya kwa sababu wanaokuja wataendelea kula 10 na zaidi. Na maneno
Nilizungumza naye huyo msemaji, alikuwa atuzungumzie Dodoma Jiji. Sisi hatupo kwenye hiyo list yake ya magoli sita.
si nyinyi. Lakini ndio ambao mnafuata.
Tunafuata lakini sisi hatuhusiki kwenye sentence yake, yaani sisi hatutoe. Hatuhusiki kwenye hiyo sentence. Wewe njoo kesho uone mbungi. Kuna kitu tumewaandalia, kitu kizuri sana, mtaenjoy. Mtaenjoy football, lakini niwape pole waliofungwa goli, sijui walijichanganyaje wenyewe. Kwa hiyo niwape pole, lakini huu sio mwaka wa Dodoma Jiji.
Mtaenda kuwalipia kisasi?
Naam?
Mtaenda kuwalipia kisasi Mashujaa?
Hapana, wale sio wenzetu, kwa hatuwezi kuwalipia kisasi hata kidogo. Ingekuwa ni timu ambayo inamilikiwa na jiji, labda ingekuwa Mbeya City hivi au ingekuwa ni Pamba, tungesema kwenda sisi tunalipiana visasi wenyewe kwa wenyewe, timu za majiji.
Au KMC.
Kwa hiyo au KMC, KMC tutakuja kuwalipia kisasi KMC.
KMC nao walifungwa lakini.
Maana yule ndugu yangu kazi anayo. Tutamlipia, tuta make sure tunamlipia visasi chukuchuku kwenye maeneo mbalimbali, lakini sio Mashujaa. Yale ni ya kwao, matokeo yao. Sijui ilikuwaje.
Mnaenda kucheza na Young Africans ambao tumeshuhudia wametoka ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na performance bora licha ya kupoteza.
Yeah.
Mchezo dhidi ya Ahly. Hii haiwatishi kidogo Dodoma Jiji kwa performance na maingizo mapya ya Young Africans?
Sisi pia tuna maingizo mapya, ile ni Champions League, hii ni Premier League. Tena Premier League ya Tanzania, maana kuna Premier League Congo, kuna Premier League Zaire, hii ni Premier League ya Tanzania. Ligi yetu ina vitu vyake kivyake vyake, yaani unaweza ikakupa matokeo ambayo yakakusurprise mwenyewe ukashangaa, hatukatai. Ukiangalia kwa levels, ukweli ni kwamba Young Africans wako bora. Wana kikosi kizuri, wa financial pia ni klabu ambayo hata ukiangalia ni kwamba wana vitu vingi ambavyo wanatuzidi, lakini inapokuja hasa kwenye mchezo wa mpira, 11 kwa 11 dakika 90 ndio huwa zinaamua. Mambo ya ubora, mambo ya nini huwa yanakuja baadaye, lakini tunapokwenda kwenye zile dakika 90, wao 11 sisi tuko 11, tunaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi yao.
Nafasi kwenye msimamo namna ambavyo mko nyie na nafasi ya Young Africans walipo ni mbali sana.
Yeah.
Hii inaonyesha kwamba nyie mnaingia kama underdog kwenye huu mchezo.
Ligi kuu ya Tanzania haina underdog. Ligi kuu ya Tanzania haina underdog, na hiyo sentence sisi kwetu haifanyi kazi. Ndio maana Manchester akamfunga Arsenal. Anaongoza ligi, Manchester yuko zake, anajipambania asishuke daraja au asicheze playoff. Kwa hiyo matokeo ya mpira huwa hayaangalii vitu kama hivyo. Unaweza ukawa nafasi ya kwanza ukaja ukafungwa na mtu ambaye anashika mkia. Kwa hiyo sio vitu ambavyo tunaviweka. Ukishaweka hiyo mentality maana yake unajiandaa kushindwa. Sisi mentality yetu tunakwenda kupata matokeo mazuri na tumejiandaa kwa hilo, na tumeanza kwa kusema kwamba tunawaheshimu Young Africans, tunamheshimu mpinzani yoyote, maana ndio silaha ya kwanza. Unapokuwa unakwenda kukutana na mpinzani wako yeyote, hata pale mtaani, kama shoga yako mmegombana sasa umeamua kwenda kupigana naye, anza kwanza na mentality ya kumheshimu. Ukikutana naye unajibamizia tu vizuri.
Mose, ni kama